Mwanasiasa maarufu nchini Kenya Raila Odinga amewachambua waombolezaji wa marehemu Mukami Kimathi baada ya kumfyatulia risasi Rais William Ruto kwa mzaha. Katika hotuba yake, Raila amefahamisha Ruto na washirika wake kwamba walio Azimio wako katika akili zao sawa na wako tayari kuelewana nao wakati wa mazungumzo. Raila aliwaambia waombolezaji kuwa anamjua Ruto kwa vile waliwahi kufanya kazi pamoja na atakuwa akiwapuuza wale wanaojichosha kwa kupiga kelele. Nikinukuu, "Sisi kama wanaazimio sio WENDAWAZIMU. Sisi sio WENDAWAZIMU, tunaweza kuelewana, sivyo? Huyu Ruto nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hivyo akipiga kelele huko mimi naangalia tu." Kwenye mabano, we as the people of Azimio are not mad. Nimefanya kazi na huyu Ruto kwa muda mrefu, ananifahamu na nitakutazama tu utakapopiga kelele, alisema Raila Odinga. Waziri mkuu huyo wa zamani pia alimkabili Rais Ruto kwa mzaha kuhusu masuala ya gharama ya juu ya maisha na ushuru mkubwa ambao yeye serikali yake inawatoza Wakenya. Nikinukuu, "Gharama ya maisha imepanda, msiongeze ushuru kwa Wakenya, msiweke mzigo zaidi kwa sababu punda tayari amechoka. Watu wenu hawaambii haya," akaongeza Mheshimiwa Raila Odinga. Naam, shiriki mawazo na maoni kwenye sehemu ya maoni hapa chini.